Hali gani mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV? Mimi naitwa K Promise Mr 0307 na hapa nipo kwa Dr. Sultan Mitimingi. Kwa sababu gani nimekuja kwake? Kwa sababu leo ni siku nzuri ambayo yeye mwenyewe ameamua kujivutia jiko akaweka ndani afu maisha mengine yaendelee. Siwezi kuongea mengi kwa sababu mimi sio yeye. Mimi naitwa K Promise. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji kwamba niko kwa Dr. Sultan Mitimingi, tabibu wa tiba asilia na tiba mbadala pamoja na dua. Kwa sababu gani nimekuja? Kwa sababu leo kavuta jiko, yani kaoa. Sasa moja kwa moja nitaenda kupiga naye story na atatuambia kitu gani ambacho kimemsababisha mpaka yeye akatuacha kwenye kundi letu akaja kwenye kundi jingine jipya kabisa. Sababu gani, kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka leo hii umeamua kabisa ufunge ndoa uoe, yani namaanisha hivyo?
Naam, kwanza kabisa mimi ndio mtabibu Sultani Mitimingi. Kwa watu wanaonifahamu katika TV yangu ya Sultani Mitimingi TV, wanaonifuatilia katika mambo yangu ya dua na tiba, wanaonifuatilia kwa mambo yangu kaza na kaza na vipindi mbalimbali. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru na kuwapa moyo, na wale na wenyewe bado ambao hawajaoa basi waweze kuoa, na wewe kama bado hujaoa bana, basi uweze kuoa. Mimi kilichonivutia kabisa, kwanza namuogopa Mwenyezi Mungu, sipendi kufanya dhambi. Unajua usipooa basi wewe mtenda madhambi. Usipokuwa umeoa ama umeolewa. Hilo ndo nani kubwa ambalo limenifanya.
Yeah. Basi Tabibu Sultani anasema kwamba atendi dhambi tena, kwa maana kwamba bla zangu ambaye hujaoa, dadangu ambaye hujaolewa, epuka hizo dhambi. Shem, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi, unajisikiaje?
Ah, mi nafurahi
Halo.
Una furaha sana?
sana.
Halo.
Kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka ukaamua kabisa Tabibu Sultani ananifaa?
Naam. Natuma 3,500.
Ni utulivu wake na pia tunaendana kitabia. Nimependa tabia yake.
Ah, umependa tabia yake.
Haya.
Mm.
Je, utegemei kwamba kitu chochote kikija kutokea huwezi kuja kutukimbia Shem?
Hapana, wala sio lengo langu.
Kweli eh?
Mm.
Basi vizuri, nimpongeze Tabibu Sultani Mitimingi kwa kupata mtu ambaye kidogo wameendana kwa sana, wamefanana na kitabia ndo kabisa wamelingana kabisa kabisa. Tabibu Sultani, unawashauri nini vijana ambao bado hawajaoa na bado tayari unakuta mtu mwingine hajafunga ndoa lakini anaishi na mwanamke ndani? Unashauri nini wewe kama wewe?
Kwanza mimi ni mtabibu ama daktari. Doktoru ni mtu ambaye anatibu maradhi na maradhi mengine nayoyatibu nayokumbana nayo walio wengi, haswa mtu ambaye anakuwa hajaolewa ama hajaoa, anahitaji kupata mchumba ili aoe, au mwingine anataka kuoa, mwingine inapatikana tatizo, harusi inakuwa haipo, yani inasitishwa, inaweza ikasitishwa na wazazi, ama wengine wanakuja kwangu wanalalamikia wao wenyewe, yani kwamba mke ama mume, mwanamume anamdanganya binti atamuoa, mwisho wa siku binti anaingia mazima. Naposema mazima nafikiri unanielewa. Anaingia mazima, anajua hapa ndo ataolewa, nafu panatokea mtihani hapo katikati, anakuwa yule mwanaume amuoi, au mwanamume kaingia mazima, mwanamke anakuwa hafanyeje? Haoi, hakubali kuolewa. Kwa hiyo pale panatokea mtihani. Kwa hiyo wagonjwa wengi wamenifikia, watu wengi wamenifikia kwa kuweza kuwasaidia wafanyiwe dua ili waweze kuoa, kuolewa na wale wawapendao. Sawa? Kwa hiyo mimi ni mfano wa kuigwa, ndio maana naona niko moja kwa moja. Kwanza tiba, yani mimi natibu malazi, natibu na imani, natibu na roho, yani roho. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wanawasumbua watu hawataki kuoa, basi waige kwamba Sultani Mitimingi, bingwa wa tiba asili, Gogo bahari bahari la sarara, basi yeye kaweza kuoa. Mimi je, kwa nini nishindwe kuoa? Kwa hiyo mimi nawaambia wengi tu nawaona watu wapo wana uwezo lakini hawataki kuoa. Sio kwamba unajua zamani ilikuwa mtu akitaka kuoa anaanza kusema sasa mimi nitamweka wapi mwanamke? Sina pa kuoa. Anaambiwa na kwao. Sisi tumekulia vijijini. Mimi nimekulia vijijini. Yaani unataka kuoa ama anataka kuoa fulani anasema mimi nataka, siwezi kuoa sasa hivi kwa sababu sina pa kumweka. Sina pa kumweka. Ndio hoja yake. Kumbe masuala ya kuwekwa, masuala ya kula, masuala ya kufanya nini, yote yale ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa hujaoa maisha yako yakawa mazuri, ukaja kuoa ukapata mtihani. Ukaoa huna chochote, ukaoa ukawa tajiri au ukawa una uwezo wa kula milo mitatu hadi minne na ukafanya lolote, kubadilisha nguo unavyotaka. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama nyota zimelingana, nyota ziko vizuri, na siku yenu mlioa masaa yenu mazuri, kama watu hawajui, hata mimi nimeoa kwa masaa.
Ndio wajue kwamba kumbe ukioa kwa masaa basi ni neema. Ukiolewa kwa siku basi ni neema. Na walio wengi wanataka kuoa mpaka waweke miziki hapa, ungekuwa ungesikia mamiziki, sijui ungesikia manini, basi mavigelegele nini, watu wanakuja huko wamekula pombe zao, basi huo ni mtihani. Hiyo ni kishindo cha kuingia kwa kishindo, mnatoka kwa kishindo. Nafikiri umenielewa hapo.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwamba utaingia kwa kishindo na utatoka kwa kishindo. Lakini ukiingia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hautatoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimeoa kwa kuogopa, kwa kumwogopa yeye, la ilaha illallah Muhammad wa Rasulullah, ambaye hayafananishwi na kiumbe chochote, hakuzaa wala hakuzaliwa. Umeona? Huyo ndo nimemwogopa yeye, ndo nikamtanguliza, ndo maana nikaoa.
Aha. Kwa tabibu Sultani, hapa la mwisho kabisa, swali langu la mwisho. Unamaanisha kwamba mtu akija kuoa, umesema kwa masaa, kwa mtu mwingine ambaye anatizama atajua kwamba labda mmepanga ikifika saa 10 tunaachana, sawa? Sasa elekeza hapo kwenye masaa na muda wa kuoa ambao umesemea muda, ili mtu asije akaingia shaka kusema kwamba naoa kwa masaa, yani kwa maana kwamba, kwa sababu ukiniambia mimi unaoa kwa masaa, inajua kwamba hawa wameoana kwa kama ni masaa 3, ikifika muda wanaachana. Sasa hapo kwenye masaa yakoje yakoje kuhusu masuala ya dua, yani nielezee utaratibu kamili hapo ni vipi yani hapo.
Kwamba kwanza unapotaka kuoa, hivyo hata maelekezo kwenye vitabu, watu wanaojua vitabu wanafahamu. Unapotaka kuoa ama kufanya kuoa, swala la ndoa lina siku. Siku ya Jumamosi ni saa ngapi uoe? Siku ya Jumapili ni saa ngapi usioe? Siku ya Jumapili. Na siku ya Jumapili sio nzuri kwa kuoa, haipo kabisa kwa utabibu wangu mimi. Ijumaa kuna masaa ya kufunga ndoa. Kuoa ni ndoa. Kuoa ni ndoa. Sio kuoa kitu kingine, sijui sherehe, sijui kitchen party, sijui nini. Hayo kwa Mungu hayapo.
Hizo ni burudani zetu wenyewe
Za kwenu nyinyi huko. Kuoa ni ndoa. Ile ndoa pale ndio kuoa. Kula ni sadaka. Sijui unanielewa, ila kuoa ni ibada. Yaani ni ibada, ni nguzo ya ibada kabisa. Ni jambo jema. Kwa hiyo mimi hapa ndugu yangu leo Mwenyezi Mungu anipokea kwa mikono miwili. Kama kuna daraja alikuwa analipunja, basi kaniongezea ngazi. Sijui unanielewa.
kwa sababu ya ndoa.
Sababu ya ndoa.
Basi sawa, mpenzi mtazamaji ambaye hujaoa na wewe ambaye hujaolewa, mimi nitakwambia siku nyingine. Lakini wewe ambaye hujaolewa, basi fanya utafute mume uolewe, au basi muombe Mungu. Kama ukiona yameshindikana, yameshindikana. So haimaanishi kwamba una mikosi. Nimemaanisha kwamba labda muda wako haujafika au kuna muda umefika lakini bado kuna mambo yanasuasua. Basi unaweza ukamtafuta tabibu Sultani Mitimingi kwa ajili ya dua pamoja na tiba mbadala. Unajua bana, Mungu kaeka mitishamba kwa sababu ya kutusaidia sisi. Sio kwamba Mungu yeye alikuwa ajui kama mitishamba ina faida. Ndio maana akaiweka kwa ajili ya kutusaidia sisi. Sasa tabibu Sultani Mitimingi unapatikanaje kwenye Instagram, Facebook na wapi kote kote? Lakini pia bana, mimi nikupongeze.
Ngoja kwanza nimtunze tunze mke wangu, si unajua tena. Afuta tujasho. Unajua watu wana kawivu. Sasa kawivu ni kidonda. Akikatonesha ndo unakuendekeza unakonda mwenyewe. Naam.
Basi sawa. Aha, unapatikanaje?
Mimi napatikana katika mitandao ya kijamii. Facebook ukiandika Sultan Mitimingi TV unanipata. YouTube ukiandika Sultan Mitimingi TV utanipata. Instagram ukiandika Sultan Mitimingi TV utanipata. Hizo zote ni njia zangu za kunipata katika mitandao za kijamii. Twitter Sultan Mitimingi utanipata.
Okay.
Blogi utaandika Sultan Mitimingi.
Okay. Aha, na wale watu ambao wanahitaji kwa masuala ya dua, tiba.
Dua nafanya dua, isipokuwa leo siku ya Ijumaa ndio sifanyagi dua. Dua nafanya siku ya Alhamisi, dua ya watu mbalimbali. Hiyo siku ya Alhamisi hauhitajiki utoe fedha, ila sadaka ukihitaji kwa ajili ya dua yako unatoa chochote ulicho nacho. Tunafanya dua ya pamoja. Umeona, inafanyikaga msikitini, huwaga nafanya dua. Ila siku zingine nafanya tiba ya mitishamba, na pili nafanya dua kwa jambo lolote.
Kwa hiyo wewe unaweza kunitafuta kwa namba zangu ambazo ziko, ukiingia YouTube utapata namba zangu ambazo zinafahamika. Umeona? Ni maarufu sana hizo namba, na mimi kwa kweli ni maarufu, namshukuru Allah. Najulikana sio Tanzania, hata nje ya Tanzania, wa Kenya, wa Marekani, wa Omani, watu wa Iraki, watu wa Dubai, wananipata vizuri sana. Na napata wageni mbalimbali na wengine nawatibia huko kwa mbali, mimi niko huku Tanzania, na wengine waga nawafuata pale utapokuwa umenilipia kila kitu na niambia bwana Dr. Sultani Mitimingi, basi naomba ufike. Kumbuka mimi Sultani, Sultani bwana, sitaki kujisifu, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo usione hivi ukaniona umri wangu ukaona bado huyu ni mdogo mdogo bana. Ndio maana nakwambia mimi gogo bahari. Bahari sarala. Sawa? Yaani bahari isiyokuwa na mwisho kama vile unavyoona bahari. Basi kwa tiba kote kote, ukinikuta kwenye dua nipo, ukikuta kwa tiba asili nipo, popote natosha tu. Na wengi nawatibia nje siwafikii, nawatibia huku, lakini kule wanapata majibu na wananipa majibu. Na hata hii wakipata hii kwamba wewe mwenyewe ukiingia sasa kwenye masimu yangu hapa, jana niliwatangazia leo nafunga ndoa, kila mtu nilikuwa namwambia leo nafunga ndoa leo. Umeona? Kwa sababu mimi sio mtu wa kuogopa ogopa, na ili itaingia kwenye public, kwa sababu sio mtu wa kuogopa, nilikuwa sio mtu wa michepuko. Ndio maana najiweka wazi public, leo nafunga ndoa leo. Kwa hiyo hongera nyingi sana nimepewa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mle nilikuwa nafunga ndoa nimemaliza, nimekuja kuangalia simu zangu, nimekuta hongera nyingi sana. Kwa hiyo nawashukuru moja kwa moja kupitia hii mahojiano yangu, unanihoji wewe mwandishi hapa, mwandishi wa Sultan Mitimingi TV.
Basi sawa, niseme asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutizama Sultan Mitimingi TV, lakini pia wewe ambaye umechagua kuwa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza button ya subscribe kisha alama ya kengele, kwa maana kwamba kila kitu ambacho kitakuwa kinaingia utakuwa unakipata moja kwa moja. Mimi naitwa K Promise Mr 0307. You can follow us on Instagram, Facebook and Twitter as Sultan TV, Sultan Mitimingi TV. Lakini ukitaka kunifollow mimi kama mimi ni K Promise 0307. Asante sana, bonyeza button ya subscribe kisha unaweza kudondosha komenti yako, like na kushare popote pale ambapo wewe unaweza. Mimi naitwa K Promise, behind the camera yupo Wadizi. Shout kwa mtu wangu wa nguvu Gamba, lakini pia kwa watu wote ambao wanaendelea kusupport kile ambacho tunakifanya. Thanks.